Muislamu inapokuja sherehe kama hivi ya kuzaliwa kwa Isa alayhi salatu wassalam, ambao manasara wanamuita Yesu au Jesus, wakawa wanaitakidi kwamba Isa alayhi salatu wassalam ni mtoto wa Allah, wakawa wanaitakidi kwamba amezaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Kitendo hiki ni kitendo cha kufru, yani hii itikadi ni itikadi ya kufru, ni itifaq. Sababu Allah ameeleza katika Qur'an, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, hakika wamekufuru wale ambao waliosema hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni tatu watatu katika nafsi tatu. Kitendo hiki Allah amekieleza kabisa kama ni kufuru. Lakini imekuja katika aya nyingine Allah anasema wamekufuru ambao walisema kwamba Isa ni Mungu, hakika Allah ndiye huyo Isa ibn Maryam. Kwa hiyo wewe unapokuwa unasherehekea pamoja na huyo anayesherehekea kuzaliwa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, mnasherehekea wote kuthibitisha kwamba yupo Allah, yupo Mungu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kitendo hichi ni kitendo cha ukafiri. Kitendo hichi ni kitendo cha ukafiri. Kwa ukitenda kitendo hichi unakuwa umetenda kama jinsi ambavyo alivyotenda asiyekuwa Muislamu. Na ndio maana kwa mlango huu na kwa maelezo haya tukaona kwamba wanakufuru au wanaweza wakaingia katika kufuru wale ambao watakaosherehekea pamoja na wasiokuwa Waislamu minan nasara sherehe hii ya kuzaliwa kwa Isa ibn Maryam. Kitendo hichi kinaweza kumtoa mtu katika Uislamu, na wala haifai kwa Muislamu wa aina yoyote, haifai kwa Muislamu wa aina yoyote, mwanamume, mwanamke, mtoto mdogo, mtu mzima, kulipuuza jambo hili, kwa sababu ni jambo ambalo ni la hatari, linaweza likapelekea mtu huyo kutoka katika Uislamu.